Ufisadi kotini.
Sakali Dalmus, KTN News.
Kwingineko, msajili mkuu wa idara ya mahakama Ann Amadi amestaafu baada ya utumishi wa miaka 10 na kukabidhi rasmi majukumu hayo kwa naibu wake Paul Ndemo ambaye sasa ni kaimu. Hafla hiyo iliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kwenye mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Akihutubia wakati wa sherehe hiyo, Koome amemiminia sifa tele Amadi kwa utendakazi wake, akisema kuwa uwepo wake umefanya mahakama kushuhudia mageuzi muhimu kama vile kuanzisha sera wazi ya kiutawala na utaratibu wa kuendesha shughuli zake. Amadi ameshikilia wadhifa wa msajili mkuu wa mahakama tangu Januari mwaka 2014.
The leadership of the courts and the judiciary. Honorable Chief Justice, to give context to the office. Honorable Deputy Chief Registrar. Key among them being the Judicial Service Act, the Judicial Code of Conduct, the Judiciary Fund Act and Regulations, the Public
Honorable Amadi, your journey with the judiciary has been nothing short of remarkable. Your calm demeanor, you have also served with unwavering commitment and unparalleled dedication, playing an instrumental role in supporting the leadership of the judiciary throughout this transformative era.
And as I step aside, I do so with confidence, knowing that the torch is in capable hands, your hands, Honorable Chief Justice. May the scales of justice continue to find balance, and may the rule of law reign supreme. And may the Kenyan judiciary continue to serve as a beacon of hope and justice for all.
Honorable Chief Justice, I want to take this opportunity to thank you, together with the Judicial Service Commission, for the confidence that you had in appointing me as the acting Chief Registrar for the interim period. I don't take that lightly, and I want to assure you that there will be no vacuum.
Mtazamaji, mtu mmoja anauguza majeraha ya mwili katika hospitali ya rufaa ya Makueni baada ya nyumba alimokuwa amelala usiku wa kuamkia leo Ijumaa.